Siku ya jana Agosti 6 kulikuwa na ripoti inayoeleza kuwa Marekani inapitia tena sheria zake ikiwezekana kutokana na ushirika ambao unaonekana upo kati ya Kenya dhidi ya taifa la Urusi na China. Sasa siku ya leo Agosti 7, Kenya nayo imekuja imejibu ikidai kuwa hawatoachana na Wachina. Sasa rais wa Kenya William Ruto amejibu hatua ya Marekani ya kutaka kupitia tena hadhi ya nchi yake ya mashirika makuu asiye mwanachama wa NATO, akisema kuwa machaguo yake ya sera za masuala ya mambo ya nje yanazingatia kile ambacho kinafaa zaidi kwa Kenya. Akizungumza na sekta za kibinafsi, Ruto alitetea ukuaji wa kibiashara na nchi kama China, akisema kuwa lengo la utawala wake ni kunufaisha wazalishaji wa Kenya na kurekebisha kile ambacho hakijakuwa sawa kwa muda mrefu. Rais Ruto alikiri kuwa baadhi ya washirika wake wanahoji ukuaji wa kibiashara kati ya Kenya na China, lakini akasisitiza kuwa maamuzi ya hatua hizo yanashinikizwa na mahitaji ya Kenya kiuchumi. Baadhi ya marafiki zetu wanalalamika kwamba tunafanya biashara nyingi na China. Wakati nilikutana na Rais Xi Jinping, nilimwambia Kenya inaingiza bidhaa za shilingi bilioni 600 kutoka China, lakini tunasafirisha tu labda 5%. Usawa huo wa kibiashara ni mbaya, Ruto alikuwa amesema. Ruto aliongeza kuwa China imekubali kufungua soko lake kwa la bidhaa za kilimo kutokea nchini Kenya. Wamekubali kufanya mabadiliko ya usawa wa kibiashara kati ya Kenya na China. Wamekubali kuondoa ushuru wote kwa chai yetu, kahawa, parachichi na bidhaa zote za kilimo tunazouza nje ya nchi. Tunaendeleza mazungumzo na India, tuna uhusiano mzuri na Uturuki na Canada, Ruto aliongezea kwa kutoa taarifa hiyo. Wakati huo huo, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya bunge juu ya masuala ya ulinzi nchini Kenya, ndugu Nelson Koech, amemwandikia mwenzake seneti wa Marekani Jim Risch akisema, namwomba mwenzangu wa Marekani Senator Jim Risch, mwenyekiti wa masuala ya mambo ya nje, kufikiria upya mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kimataifa wa ulinzi, yaani NDAA ya mwaka 2026 kwa maslahi bora ya mataifa yetu mawili ya kirafiki. Mapitio yaliyopendekezwa na Seneta Risch, ikiwa yataidhinishwa, yatajumuisha tathmini ya sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na taifa la Iran, pamoja na makubaliano yanayowezekana na Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Force na makundi mengineyo. Ebana, Ruto amekataa kutupa taulo na ameendelea kushikilia msimamo wake. Naamini Marekani nayo itakuja na taarifa nyingine kuweza kukijibu hiki ambacho Ruto amekisema.